Jukumu kubwa. Mimi nilikuwa admire sana, nilifarijika sana. Kwa hiyo tuendelee kwa support. Lakini pili, ni washukuru majaji wetu, mlifanya kazi nzuri. Kazi ya kujaji, mimi mwenyewe niwaeleze ukweli, wakati Qurani inasomwa, wakati mashindano yanaendelea, alipokuwa akisoma Kabiito, machozi alinitoka. Lakini baadaye, kwa sababu mashindano yana vigezo, tulielewa kwamba mashindano kuna vitu vingi ambavyo unaangalia. Kwa hiyo tulielewa. Majaji mlifanya kazi nzuri na kazi kubwa, hasa mnapofanya kazi ya kutenda haki. Naamini mlitenda kadri Mwenyezi Mungu alivyowajalia. Kwa sababu kwa nini? Mmefanya kupima aliyefanya vizuri katika kusoma Qur'an, na Qur'ani tumeambiwa ndiyo mwongozo wetu, mwongozo uliokamilika. Kwa mlifanya vizuri. Kwa hiyo niwapongeze majaji. Niwapongeze Al-Hikma Foundation, Sheikh Kishki, nipelekee salamu zangu kwa kaka Sheikh Sharif. Mnafanya kazi nzuri pamoja na wadau wote, pamoja na mlezi wa taasisi. Sasa hivi tunapofanya mashindano yale, kwanza ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Katika Qur'an tunaambiwa Qur'an ikiteremka hata kwenye jabali inapata nini? Sasa iko ndani ya vichwa vya wale vijana. Lakini kuna wasio Waislamu. Mimi kuna wengine wananiambia lakini pale yule kwa hiyo yule alistahili, yule alifanya hivi. Kwa hiyo najua kumbe na wengine wanafanyaje? Wanafuatilia. Na kufuatilia kule kunaweza kukatoa nusra kubwa tu. Sheikh ikiwapendeza tunafanya mashindano ya Qur'an ya kuhifadhi, lakini nadhani jitihada nyingine pamoja na kusoma na kuhifadhi, huko mbele tufikirie na mambo haya katika madrasa zetu tafsiri, kwa sababu unakuta sasa hivi mwezi wa Ramadhani tunaangalia TV nani ya Saudi Arabia, ukiangalia Islamic Channel inaeleza pale Kiingereza, na watu wa dini zingine wanasema kumbe tofauti yetu ni ndogo sana, kwa sababu yale yanayosemwa pale tunaona tafsiri yake ni yale yale yaliyo katika vitabu vyetu. Na nawaambia sisi tuna vitabu vinne ambavyo tunaamini sahihi, lakini vile ambavyo vya nyuma vitapingana na Qur'an, tunasema sababu mabadiliko yashafanyika. Hata ahli kitabu na wenyewe baada ya Qur'an na wenyewe mambo yao yamebadilika. Kwa hiyo inasaidia sana wanapojua kumbe changamoto, na changamoto ni ndogo tu sana, lakini wanasema kumbe hili na kwetu lipo, si ndio? Hili. Kwa hiyo nadhani tunapokwenda mbele ni vizuri sisi kuweza kufanya kusoma Qur'an, lakini tufanye jitihada vile vile katika yale maeneo mengine tufundishe na tafsiri, tuwe na darasa za tafsiri. Kama hivi unakuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapata kipindi tunakuwa tunasoma tafsiri, hasa zile maeneo ambayo yanaonyesha utofauti ni mdogo, sababu kimsingi maeneo yote yanafanana, mambo machache tu. Alifariki, alikufa, alipaishwa. Tunaelewana jamani? Watatu kulu wallahu. Kuna mambo machache tu. Sidhani kama kuna mengi sana. Lakini tukionyesha kumbe utafsiri utofauti wetu ni mdogo, basi. Kwa hiyo niseme hilo. Mwisho Sheikh Kishki, serikali sasa niongee kwa upande wa serikali. Wakati wote tutawapa support. Mimi kama mwenzenu Mimi kama ndugu yenu tutawapa sapoti yoyote ile inayohitajika, lakini na serikali inatoa nafasi na sapoti kwa taasisi za dini ili mradi haziendi kinyume na taratibu. Wito wangu tuliosoma Qurani, Qurani ni mwongozo uliokamilika. Una udaktari ndani yake, una sheria ndani yake, una uvumbuzi, kila kitu kimo mle. Sasa tutumie mwongozo huo kutusaidia sisi Waislamu kuweka mambo yetu sawa na kuondoa dosari kama zipo, sababu Qurani ina majibu yote. Haiwezekani una mwongozo alafu tuwe tofauti. Sasa mwongozo ni moja. Tutumie hilo. Baada ya kusema wao Sheikh Kishki, niwashukuru. Mimi kuja hapa ni wajibu wangu. Unajua kuna shehe mmoja alisema kuingia peponi rahisi sana, fanya biashara na Mwenyezi Mungu. Na mimi sinafanya biashara hapa, rahisi sana tu. Wewe umefanya biashara yako, unahifadhisha Qurani, umefanya biashara unatufuturisha. Na mimi biashara yangu nimeacha, nimekuja hapa na mimi nasema sema mawili matatu, nazitafuta zile zile baraka. Tufanye biashara. Mwenyezi Mungu ametupa riski yake, tunatumia mali zake kufanya biashara na yeye mwenyewe. Tufanye biashara na Mwenyezi Mungu.